Kumwekea usalama katibu mkuu wa baraza, kwani yupo chini yetu na jukumu la kumlinda ni sisi kama chama. Walivyoondoka na Nusrat na Aisha walikwenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Aisha Madoga ambaye ni mwenyekiti wetu wa baraza. Baada ya kufika nyumbani, katibu mkuu wetu Nusrat Shabani Hanje aliomba akapumzike kwenye hoteli. Hawezi kupumzika nyumbani kwani taharuki yake ni kubwa na muda wowote anaweza kafata sehemu yoyote alipo watu wakamzuru. Akapelekwa katika hoteli ya White City iliyopo jijini Dodoma, akahifadhiwa hapo na kuwekewa ulinzi wa siri na baraza la vijana mkoa wa Dodoma. Ndugu waandishi wa habari, ilipofika tarehe 24 asubuhi nilimpigia simu katibu mkuu wa baraza la vijana taifa kupitia simu ya mwenyekiti wa baraza la vijana mkoa wa Singida ili nizungumze. Ila nilichojibiwa ni kwamba katibu mkuu asubuhi hiyo ametoka hotelini pale na hajulikani amekwenda wapi. Jitihada mbalimbali za kama baraza, jitihada mbalimbali za kama chama, tukaanza kumtafuta kwa kushirikiana na wale walinzi wa chama ambaye tulimwekea Nusrat. Kwa maelezo ya awali kabisa na ya uhakika, Nusrat alifatwa katika hoteli muda wa saa 3:30 asubuhi na aliyekuwa katibu wa chama kanda ya kati Idi Kizota akiwa ameongozana na aliyekuwa mbunge wa viti maalum kupitia CHADEMA kutoka kanda ya kati Kunti Majala na Grace Tendega ambaye ni katibu wa baraza la kina mama, aliyekuwa katibu wa baraza la kina mama taifa. Wameondoka naye hotelini na ikujulikana ameelekea wapi. Ndugu waandishi wa habari, taharuki kubwa ilijitokeza. Taharuki kubwa ilijitokeza baada ya sisi kusikia watu hao wametoka na katibu wa baraza la vijana hotelini, wameondoka naye. Tukapiga simu kwa Kunti Majala tukimuuliza, tuna taarifa za chama umetoka na katibu mkuu wa baraza la vijana wa CHADEMA taifa hotelini asubuhi, tunaomba utujuze huko wapi, kwani tulikubaliana na wenzangu asubuhi hii baada ya kuamka tuzungumze baada ya kutoka hotelini na baadaye tuweze kuagana na viongozi waliotoka Singida ambao tulikamatwa nao, tuanze safari sasa ya kurudi Dar es Salaam. Cha kustajabisha sana, Kunti Majala alituambia hayupo na Nusrat Hanje. Kunti Majala ambaye tuna uhakika za kina ameondoka na Nusrat hotelini, anatuambia hayupo na Nusrat Hanje. Taharuki ikawa kubwa zaidi kwenye baraza, viongozi wa chama makao makuu, kwa mawasiliano ya karibu sana. Tukimtafuta sasa katibu mkuu wa baraza amekwenda au ametekwa au amekutwa na jambo gani kubwa, kwani wale watu wa jirani wanakataa ya kwamba hawapo naye. Ndugu waandishi wa habari, juhudi za kuendelea kumtafuta ziliendelea bila mafanikio yoyote kutoka kwa viongozi wa chama, kutoka kwa viongozi wa baraza na kutoka kwa mwenyekiti wa BAVICHA wa mkoa wa Dodoma Aisha. Wote hatukufanikiwa kumpata na kujua yuko wapi. Mtu pekee ambaye niliumizwa sana na maumivu hayo ni mimi, kwa sababu nimekaa na Nusrat gerezani kwa zaidi ya siku 133. Maumivu ya gerezani na yajua, mateso tuliyopitia ni makubwa mno. Unatoka nje unakutana na taharuki, kiongozi wako hajulikani halipo. Kuna taarifa zikaanza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba kuna wabunge wa viti maalum kutoka CHADEMA wanaweza wakaapishwa siku hiyo Dodoma. Zilikuwa ni taarifa za kushtushwa sana, japokuwa tulikuwa tuko magereza, lakini tulisoma katika vyombo vya habari na watu mbalimbali waliokuja kutuona ndani ya magereza walisema chama hakijaafikiana kupeleka wabunge wa viti maalum bungeni. Zilikuwa ni taarifa za kuumiza sana, na taarifa zilizokuwa zikisambaa zilimuhusisha na katibu mkuu wa baraza la vijana wa CHADEMA Nusrat Shabani Hanje kuwa nao ni miongoni mwa watu ambao wanakwenda kupata vile eti vinavyoitwa viti maalum vya hisani. Ndugu zangu waandishi wa habari, nilirejesha kumbukumbu yangu nyuma, nikatafakari. Kuna siku nikiwa nipo gerezani, Nusrat Shabani Hanje, licha ya kuwa ni kiongozi mwenzangu, ila ni rafiki yangu mkubwa sana na ni mtani wangu mkubwa sana. Aliwahi kuniambia amepelekewa fomu gerezani kutoka tume ili ajaze kwa ajili ya kwenda bungeni kuapa ili apate viti maalum. Nilizani ni utani kama utani mwingine tunaotaniana. Kumbe ilikuwa ni kweli. Na hilo likanirejesha kwenye historia mbaya sana ya taifa letu. Hairuhusiwi mtuhumiwa akiwa chini ya ulinzi, akiwa mahakamani na magereza, kujaza document ya aina yoyote, iwe kusaini, iwe kujaza au kujibu akiwa yuko mahabusu, kama hayupo mbele ya mahakama. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwa serikali ya awamu ya tano hilo liliwezekana. Na baadaye kabisa jioni tukiwa tunaangalia TV, sawa sawa, tukiwa tunaangalia mitandao ya kijamii tulishuhudia watu hao wakila kiapo bungeni Dodoma. Kiapo hicho kiliendeshwa na spika wa bunge Job Ndugai. Ilikuwa na taharuki kubwa sana kwa viongozi wa chama, baraza na Watanzania wote kwa ujumla. Kiapo hicho batili kilichofanyika Dodoma. Na mimi kwa sababu ndiye mtu ambaye nimesota gerezani na Nusrat, nilikuwa mtu wa kwanza kutafutwa na vyombo vya habari na chama na baraza, wakisema Mwaipaya hakuna namna unaweza ukawa hujui kuhusu hili. Nikawaambia gerezani wanaume na wanawake wanakaa sehemu mbili tofauti. Tunakutana kwenye kalandinga siku tunakwenda mahakamani. Ndugu waandishi wa habari, baada ya uharamia huo wote kutokea, kamati kuu ya chama ilikaa kuwachukulia hatua viongozi na wanachama wale 19 ambao walikwenda bungeni kuapa. Cha kushangaza zaidi, Baada ya kamati kuu ya chama kufanya maamuzi yake halali ya vikao halali, anaibuka mtu mmoja anaitwa Spika wa Bunge Job Ndugai, anamshambulia vikali mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe, akidai eti anazalilisha wanawake. Huyu ni spika wa bunge ambaye amewaapisha wale wabunge kwanza kwa sheria ambayo haipo, kwa utaratibu ambao haupo, kisa tu spika amepewa kinga na Magufuli ya kuto kushitakiwa. Kwa hiyo hatushangai ukandamizaji wa katiba, ukanyagaji wa katiba na ukandamizaji wa haki unaoendelea bungeni. Niwakumbushe waandishi wa habari, huyu spika anayejiita yeye